E bwana, mambo vipi? Niko na chuma cha Mjerumani hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, na tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel. Weekend ndio hii hapa, basi wanakukaribisha sana, baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Chuma cha Mjerumani huyo hapa Ibrahim AMBOKILE, tunazungumza soka. Comment yako ni ya msingi sana, si tukiwa wawili wewe unakuwa ni watatu. Chuma cha Mjerumani. Turudi kwa Young Africans, tuangalie kundi la Young Africans, kundi ambalo hata tumemsikia afisa habari anasema kwamba kundi zito, hakuna hapa ambaye anatoka hapa ligi yake ya kinyonge. Kwako unategemea kundi la aina gani na nafasi ya Yanga kufuzu robo unaiona?
Alichokisema Ali Shabani Kamwe kwamba ni kundi ambalo lina ugumu. Ugumu ambao upo ni kwa sababu ya utambulisho wa ligi ya mabingwa barani Afrika upo kwenye kundi la Young Africans. Narudia tena, wenye utambulisho na michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika wapo kwenye kundi la Yanga, si wengine ni Ahly. Wanipata ninachosema? Kwa hiyo ule ugumu wa lile kundi kwa sababu na Yanga imo. Unaelewa? Kwa kwenye pointi yako kusema unaiona Yanga kwenda robo finali, na mimi nitakuuliza kuna mechi ambayo ishachezwa. Maana yake utanifanya niwe mtabiri. Wanipata vizuri?
Unaona uzito mapema timu zenyewe.
Uzito wa timu zenyewe zote ni nzito. Ngoja wacheze. Lakini kama ulivyoniambia kwa Simba, ngoja wacheze ndio utakwenda kujua. Lakini kwa sasa timu zetu Simba na Yanga kwenda robo finali sio story. Kwani Yanga hajawahi kukutana na Ahly? Imekutana nayo mara nyingi tu. Si ndio? Kwa hiyo ninachokiona mimi kwa sasa, lile kundi ndilo kundi ambalo limebeba kielelezo. Na ndio maana linajadiliwa sana kwa sababu wa ukubwa wa timu ambazo ziko mle kwenye lile kundi. Wewe kuna makundi mengine yanajadiliwa. Kila mmoja mtu anakuletea maiki, bwana kundi la Yanga vipi? Kwa nini? Ugumu na ukubwa. Wanipata ninachosema? Kwa sababu mabingwa wako mle, bingwa mtetezi Young Africans ligi kuu. Pyramid yani Ahly na yuko mle nani? Bingwa mtetezi ligi wapi? Kwa hiyo unakuja kuona kwamba ugumu wa lile kundi ni kutokana na mwendelezo mzuri wa timu ambazo ziko mle kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Lakini pia ligi wanazotoka wote ni majiant. Wote wametoka kufanya umafia. Yanga ipo kwenye lile kundi, shatoka kuigonga Simba mara mbili mfululizo. Utacha kuifuatilia? Kwa Young Africans inafuatiliwa kwenye lile kundi kwa sababu ya ukubwa wake. Sasa nataka nizungumze na wachezaji wa Young Africans. Wachezaji wa Young Africans wanapaswa kuwathibitishia wanachama wao wako Yanga kwa sababu ya nini. Mimi sio muumini wa kuamini vitu vya hovyo. Na ndio maana ukizoea nataka kushona. Unaelewa vizuri? Wale sio walipwa mishahara, sio wamesajiliwa wachezaji ambao ni bora, walete kitu bora tukione. Hivyo kuna mjadala ambao unaendelea ambao si mzuri, ambao hauna maslahi mapana katika taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unaposema Yanga imeondoka imeenda Zanzibar, kwa nini? Tunapozungumza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si ndio? Simba simo, Yanga simo, Zanzibar sio Burundi, Zanzibar sio Kinshasa, Zanzibar ni Tanzania. Na ndio maana hata wewe ukienda Zanzibar 10,000 ya huko ya kule unaitumia, 500 ya Zanzibar huku kwetu unaitumia. Kwani kwenda Zanzibar ni mwiko? Wanakudai hela kwamba hapana, hela to change. Kama unaingia boda ya Malawi ni uelewa. Wanipata vizuri. Timu bora inashinda popote, na ndio maana manunguniko haya yaliwafanya Simba kukosa ubingwa dhidi ya Berkane. Na iliwezekana Simba kupindua matokeo ambayo walifungwa na Berkane Morocco. Lakini kwa sababu waliingiwa na mambo yasiyofaa, kupaona Zanzibar kama Lubumbashi. Mwisho wa siku umekula za kutosha, muondoka zako na kwa aibu kubwa. Bora tulipata sare 2-2, wewe umegongwa 3-1. Kwa nini? Umebeba mambo yasiyofaa. Zanzibar ni nyumbani.
Kuna watu wanaamini kwamba Young Africans imepoteza mvuto kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, hususan kwenye ujazaji wa mashabiki, tofauti ukienda Zanzibar.
Of course mimi kwangu mimi siamini katika hilo. Timu ambayo imepoteza mvuto haiwezi kujadiliwa. Unaelewa vizuri? Ndiye mnaijadili KMC. Ana waulizeni swali.
Hatuijadili.
Anakuuliza swali, mnaijadili. Kwa nini? Haina mvuto. Huo ndio ukweli. Mnajadili Mtibwa Sugar. Kwa nini? Haina mvuto. Kuna kipindi Tabora United Ilipoifunga Young Africans ikapata mvuto. Kwa nini? Imekutana na timu kubwa. Kwa Yanga kujadiliwa maana yake ni ukubwa wake. Ukiniambia Yanga haina mvuto, sio kweli. Mbona ndio timu ambayo inazungumzwa sana. Ndio timu ambayo inazungumzwa sana. Yaani ndio timu ambayo inafananishwa na Yanga hii na Yanga hii. Ndio uhalisia. Mimi napenda kuzungumza uhalisia, naitetea Yanga. Ndio uhalisia. Wao ushaona kama Yanga hii ingekuwa kama Simba. Umesikia hicho kitu? Kwa nini? Maana Yanga unaicompare na Yanga hii unaicompare na alafu upate majibu yani. Yaani unaingia chumba hiki unatokea chumba hiki unaingia chumba hiki Yanga hii. Mbona usemi Yanga ingekuwa kama Simba? Kwa sababu unajua hii Simba ishagonga mara 6 mfululizo, utaifananishaje na timu ambayo ishafungwa? Kwa Young Africans siamini kama imepoteza mvuto, sio kweli. Ukipoteza mvuto hakuna naye kujadili. Hakuna. Yaani upoteze mvuto, hakuna naye kujadili. Kuna wakati Barcelona ilipoteza mwelekeo. Watu wakawa wanajadili Barcelona. Lakini angalia iliporudi hapa karibuni, watu wakasema ehe, hii hapa. Kuna kipindi mpaka El Clasico inaonekana mbovu. Kwa sababu gani? Ya kukosa ushindani wa mpinzani. Si ndio? Leo nataka kuniambia Simba na Yanga sasa hivi zikienda hivi Yanga ina mvuto? Maana Simba na Yanga kutana sasa hivi Simba anasema oya sikiliza, ndio kutana na watani wa jadi wale watu. Rekodi wale unaingia uwanjani unajua ushagongwa mara 6 mfululizo. Leo itakuwaje? Nakwenda kulipa kisasi. Nakwenda kulipa kisasi. Kwa nini? Hiyo timu haijapoteza mvuto. Ni kila mmoja na mtazamo wake. Lakini mimi ukiniambia Yanga imepoteza mvuto, kwangu mimi ni hapana. Kwa nini? Ndio timu pekee inayoongoza kujadiliwa kwenye vyombo vya habari. Ndio timu pekee ambayo inaongoza kujadiliwa mpaka mtaani. Kwa nini? Maana yake value yake ni kubwa. Na ukitaka kuthibitisha hilo, hivi timu ambayo haina mvuto ingekuwa ina mikataba nguli kuliko timu ya Simba? Na kuuliza ule ukweli. Lete ule uhalisia na kuambia ule ukweli. Lete mikataba ya Yanga, lete mikataba ya Simba, weka pale. Sitaki kuyasema mengi. Kuna bosi anapaswa kulipa zaidi ya bilioni 9 kila msimu hapa. Lakini alipa bilioni 2, bilioni 1.5. Sitaki kusema. Na yajua yote. Lakini kasema nikaushe. Leta tu bwana, sikiliza. Wewe Yanga njoo, wewe Simba njoo. Nani anaingiza ile ndefu? Ndio utajua. Kwa nini unaingiza ile ndefu? Timu ambayo haivutii wadhamini ndio haina mvuto. Unanielewa ninachosema?
Uelewa?
Bega moja bilioni 3, leta bega lako wewe. Bega lako wewe shilingi ngapi? 2000. Nakula sijui. Bega lako wewe shilingi, wenzako bega moja bilioni 3. Wewe bega lako 6,000.
Sasa chuma cha Mjerumani pale Young Africans inaweza kupata advantage gani kwenye uwanja wa New Amaan Complex? Wao si wameenda visiwani Zanzibar.
Kwani taifa kuna advantage gani?
Ndio hapo wameondoka, Simba wametamba, tumebaki peke yetu nyumbani.
Kutamba kivipi? Kuna miaka Simba, nisikilize, kuna miaka Simba inashiriki michuano ya kimataifa, Yanga haitaishiriki. Imechukua ubingwa. Si kwani inatamba yenyewe. Sasa umebaki mwenyewe umeshindwa kuchukua ubingwa. Sasa ukiniambia kwamba Yanga Simba ilikuwa inatamba peke yake eti Yanga, hivi kweli Yanga kuikimbia Simba? Yaani Yanga imejifungia Simba inavyotaka. Kweli ikimbie Simba kweli? Wana Simba nyana hata hamna Yanga hawana kabisa saizi. Hivyo ushafungwa mara 6 mfululizo. Una hamna huyo mtu tena? Yaani kweli yani Yanga ikimbie Simba, wewe umechanganyikiwa. Yaani Yanga waambie leo bwana kesho mnacheza na Simba, wako tayari, hamna shida. Wao wenyeji, sitakuwa wageni. Unaelewa vizuri? Yanga haijaikimbia Simba. Yaani inaingia akilini kweli timu ambayo imefungwa mara 6 mfululizo ikimbiwe? Yaani Yanga kweli ikimbie Yanga, ikimbie Simba? Kwa kigezo gani? Zanzibar, narudia tena, Zanzibar ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zanzibar kuna mashabiki wengi pia wa Young Africans.
Chuma cha Mjerumani tumalizie kwenye hili. Young Africans staff ya ushambuliaji umeshaongea sana. Lakini naenda kwenye mechi hizi wiki 8 namkosa Clement Mzize, labda unaona hapa ataenda kustruggle.
Of course mimi ninachokiamini kwamba kitu kimoja, kama vile ambavyo nilizungumza pale awali, wachezaji wa Yanga Afrika viongozi wao wamemaliza kila kitu kwa taarifa nilizokuwa nazo. Walipata vizuri. Kwa taarifa nilizokuwa nazo, viongozi wa Yanga Afrika wamemaliza kila kitu. Wao wanapaswa kutimiza majukumu yao. Clement Mzize ni mchezaji wa Yanga. Kumiss kwake of course ni kweli ana mchango mkubwa ndani ya kikosi Young Africans. Lakini Young Africans kitendo cha kusajili wachezaji wengi, maana yake ni kwamba wale wachezaji wanapaswa kuthibitisha Clement Mzize hayupo, pengo lisiwepo. Lakini hawa wachezaji wana kazi ya kututhibitisha kwamba Clement Mzize kuna pengo. Walipata vizuri? Mimi nataka nione mechi za ushindani hizi za ligi ya mabingwa barani Afrika. Wewe njoo lete tu maiki. Mchezaji akizingua mimi nanyosha. Yaani utaratibu wangu mimi. Lakini kiuhalisia wanapaswa kupambana wachezaji wa timu zetu zote nne. Azam, Simba, Yanga, Black Stars. Itakuwa ni fahari kuona timu zetu zinakwenda robo finali nne. Itakuwa jambo zuri sana. Yeah.
Neno lolote la mwisho Ibrahim AMBOKILE, unawaambia nini Watanzania?
Hatushuhudie mechi za ligi wala hakuna shida. Na tujiandae na mechi za ligi mabingwa barani Afrika. Yeah.
Yes, huyo ni chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Hivi ndivyo ambavyo leo tumemalizana na tumeongea vitu vingi sana. Tumezungumzia makundi vile ambavyo anayaona, lakini pia tumezungumza kuhusu kile ambacho kinachoendelea katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Sisi tukiwa wawili, bila shaka ulikuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, ni watatu ambaye pia unaweza kuachia komenti yako hapo na tukaweza kutazamana vizuri kabisa katika maoni, nini ambacho unakitazama kwa upande wako kwenye hizi kuelekea mechi za makundi Young Africans na Simba Sports Club. Mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera kwa mwenzangu hapo ambaye anaitwa Stan, anahakikisha kila kitu kiko vizuri kabisa. Lakini nitoe shukrani za dhati sana kwa wadhamini wetu ambao wamenituma nikufikishia habari njema, ambao ni J&R Mtita Unisex Saloon. Wanapatikana maeneo mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam na wanakukaribisha katika saluni hizi uweze kujipatia huduma bora kabisa. Weekend yako usipofika pale basi utakuwa umejinyima zaidi, kwa sababu staili yako mpya ya nywele au mtindo wako, mitindo yako inaanzia pale. Fika katika saluni zetu ambazo zinapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam, Buguruni Rozana pale mkabala na kuteza polisi, Mtoni kwa Azizi Ali pia pale tunapatikana mkabala na zahanati ya Mtoni, pia tunapatikana Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Kwa wakazi wa Kigamboni unaweza kufika pale Kigamboni Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, au unaweza kufika pale Kigamboni Mikwambe mali ya asili, ambapo pia pana saluni yetu nyingine pale ya kike, lakini pia barber shop kubwa ya kiume na huduma nyingine nyingi kama kutengeneza kucha, kuna huduma pale ya kuweka kope kwa kina dada, kina mama na nyingi zaidi utazipata pale. Huduma kubwa zote zinapatikana pale. Lakini kwa wakazi wa Tuangoma Kongowe, kuna saluni pale Tuangoma kwa Sako, unaweza kufika ukajipatia huduma bora sana. Fanya hivi, tembelea ukurasa wetu wa Instagram @officialjrmtita_unisex kwa ajili ya kuweza kujionea picha nzuri za wateja wetu wakipendeza, uweze kujionea mandhari nzuri ya saluni zetu, uweze kujionea pia location saluni zetu mbalimbali zilivyo na vifaa vya kisasa ambavyo vinatumika kuweza kutulia huduma. Kwenye Facebook ni J&R Mtita Unisex Saluni. Karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Lakini pia nikufahamishe hivi sasa Brand Hotel unapofika pale Kisasa Dodoma wanakukaribisha kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora. Pale Kisasa Dodoma wanapatikana maeneo mbalimbali. Wanapatikana pale wanaita Kisasa, mtaa unaitwa Nyumba 300. Ndipo ambapo wanapopatikana Brand Hotel. Sasa hawa Brand Hotel bwana wana huduma nzuri sana ya accommodation. Nilifika pale na nikajionea vyumba vizuri ambavyo vina huduma tofauti tofauti, pia bei tofauti tofauti. Lakini pia wana chakula kizuri sana pale katika restaurant yao pale. Ukifika utaweza kujipatia African food pamoja na international food. Brand Hotel pia wanabaki sasa kwa ajili ya kujipatia burudani mbalimbali, vinywaji utavipata pale, soft drink pamoja na vinywaji vyetu vile vingine, hard drink. Na pia weekend kama leo wanakuwa na pool party, kwa hiyo wanakukaribisha sana kwa ajili ya kuweza kuenjoy. Tembelea Instagram @brandi_hotel. Fika Dodoma leo hii na uichague Brand Hotel. Naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu hapo anaitwa Stanley. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali.
Gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.